Hakuna kitu ambacho kinaleta raha pamoja na furaha sana kama taarifa ya ujauzito. Watu wengi sana katika mahusiano ya kimapenzi wakisikia mwenza wake ana ujauzito, basi anakuwa na furaha sana na wanakuwa na mipango mingi waishije hapo mbeleni, vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya watu ambao hawataki hizo taarifa, hawazipendi hizo taarifa, na mara tu wakipata hizo taarifa basi akili zao zinabadilika moja kwa moja. Wewe upo upande gani? Ni kati ya watu ambao wanafurahia hizo taarifa au ni kati ya watu ambao wanapata wakati mgumu sana baada ya taarifa za ujauzito? Hapo chini niachie komenti yako hapo na niambie unatokea wapi. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na leo hii kuna taarifa mpya kabisa ambayo imeweza kutrendi kutoka asubuhi mpaka sasa hivi inaongelewa sana, na ni kuhusu ujauzito wa Vannesa Mdee. Of course watu wengi tunafahamu kabisa Vannesa Mdee alianza mahusiano na Rotimi toka mwaka 2020, na kuna vitu vingi sana ambavyo tumejionea kutoka kwa Rotimi pamoja na Vannesa Mdee. Kuna vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwa wawili hawa. Actually inasemekana mahusiano yao yalianza kutoka 2019. Sasa leo hii ni taarifa njema kabisa ambayo inasema kwamba Rotimi na Vannesa Mdee wanatarajia mtoto, na hayo yote tumepata kuyajua kutoka kwenye ukurasa wa Vannesa Mdee wa Instagram, ambapo aliweza kuposti picha akiwa amevalia vazi zuri kabisa na hapo chini anaonekana tayari ni mjamzito, na hivi karibuni huenda akajifungua, na hajaweka wazi vizuri kama tayari amejifungua au hivi karibuni anaenda kujifungua. Hivyo basi watu wengi sana wameweza kumpongeza Vannesa Mdee na watu wengi wamefurahia hizo taarifa kwa sababu of course ni taarifa njema kabisa, kwa sababu Vannesa Mdee sasa hivi ana umri wa miaka 30 hivi na kitu, lakini hakubahatika kupata mtoto alipokuwa na Jux, na huyu ndiye atakuwa mtoto wa kwanza kabisa na Vannesa Mdee. Huenda alikuwa anasubiri mtu sahihi kabisa ambaye ataweza kumzalia mtoto, na bahati nzuri Rotimi amekuwa ni mwanaume sahihi kabisa ambaye amebahatika kupata mtoto na Vannesa Mdee. Ni taarifa njema na kila mmoja ameweza kuonekana kwamba amefurahia kuona Rotimi na Vannesa wanatarajia kupata mtoto. Kuna watu wengi sana wameweza kumpongeza Vannesa Mdee. Kuna mastaa mbalimbali kutoka Tanzania, lakini pia ukiachana na mastaa wa Tanzania peke yake, kuna mastaa kutoka Marekani pia wameweza kumpongeza Rotimi pamoja na Vannesa Mdee kwa ajili kwa sababu ya hizo taarifa ambazo wamezitoa siku ya jana usiku. Basi kati ya mastaa waliotoa pongezi kutoka Tanzania kuna Jacqueline Wolper, kuna Aunty Ezekiel, lakini pia kuna Wema Sepetu, na taarifa ya leo ni kuhusiana na Wema Sepetu. Of course tunajua kabisa na tunafahamu vizuri kabisa jinsi ambavyo Wema Sepetu anajitahidi sana na amekumbana na vitu vingi sana na comments mbalimbali kutoka Instagram, watu ambao wanamsema sana kuhusiana na yeye kukosa mtoto. Ni swala na tatizo ambalo limemsumbua Wema Sepetu kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa hivi Wema Sepetu hajabahatika kupata mtoto. Na of course Instagram kuna mashabiki ambao wana maneno ya kejeli sana, na kila kukicha wanamkejeli Wema Sepetu, wanamwambia hili, wanamwambia hili, na tunajua namna ambavyo Wema Sepetu anapenda sana watoto. Sasa leo amecomment kwenye page ya Vannesa Mdee, amemwambia jamani, Vannesa Mdee, Mungu akubariki, Mungu akutangulie, na pale juu akaongezea comment ya emoji mbalimbali za love kwamba amependa taarifa ya Vannesa kuwa na ujauzito. Lakini pale chini kuna comment za mashabiki mbalimbali ambao wakaanza kumzomea Wema Sepetu kwa maneno ya kashfa kabisa, na wanasema wewe utatuletea lini mtoto? Kiukweli ni taarifa ambayo imeleta huzuni kubwa sana kwa Wema Sepetu, kwa sababu akipitia na akiona hizo comments nadhani tu hatakuwa na amani kabisa, kwa sababu ni jambo ambalo anajitahidi sana kuzoea, lakini inakuwa ni ngumu sana kuzoea, kwa sababu kila kukicha maneno ya mashabiki yanazidi kuwa makali, kila kukicha maneno ya mashabiki yanakuwa kama yanamchoma sana Wema Sepetu, na hii inapelekea Wema Sepetu asiwe na amani kabisa.
Basi hapo chini naomba uweze ukaandika comment yako yoyote kuhusiana na tatizo la Wema Sepetu, lakini pia ungemshauri nini Wema Sepetu? Je, ni vizuri alivyo comment kwa Vannesa Mdee au unahisi kutokana na tatizo lake basi angeweza kupotezea tu au kumtumia DM Vannesa Mdee kuliko kucomment vile, na baadaye anakuja kupata comment nyingi sana za Watanzania ambao wanamshambulia Wema Sepetu na wanamuuliza yeye zamu yake ni lini. Lakini hapo hapo kuna wengine ambao wamejitokeza na wanamshauri sana Wema Sepetu kwamba asikate tamaa hata siku moja. Kuna siku tu Mwenyezi Mungu ataweza kumsaidia na kumpatia mtoto na kumpatia mtoto ambaye atapendezana naye kwelikweli. Na watu wengi wanawishi sana Wema Sepetu angekuwa na mtoto, kwa sababu maisha ambayo huyo mtoto angeishi angekuwa ni maisha mazuri kabisa. Na of course tunajua kabisa namna ambavyo Wema Sepetu anapenda watoto, lakini badala yake sasa hivi Wema Sepetu anaishi na Manunu na anampa upendo mkubwa kabisa. Na kuna baadhi ya watu wanamshauri Wema Sepetu pia na kusema ingekuwa vizuri zaidi angeweza kuadapt mtoto ili aweze kumfuta at least machozi. Asante sana, nikushukuru kwa kuweza kutazama habari hii, nikushukuru sana, na mwishoni nikutakie siku njema kabisa. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Hongera sana Vannesa Mdee na pole sana Wema Sepetu kwa comments mbalimbali ambazo unapitia na comments ambazo unazipata kupitia mtandao wa Instagram. Asante sana, nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kuminya alama ya kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.